Shaaban ndiyo mwezi ulioteremka aya katika Qur'ani inayozungumzia namna gani sisi tutakuwa na fungamano na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iliyoteremka inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi. Hii aya imeteremka katika mwezi wa Shaaban. Wanavyuoni watuambia iqtadat hikmatullah, hikma ya Mwenyezi Mungu ilitaka iteremke hii aya ili watu wakithirishe sana katika Shaabani zaidi ya siku nyingine. Ni kama preparation, matayarisho ya kuingia katika mwezi wa kuisoma Qur'ani, kwamba sisi twamswalia Mtume, ya Rabbi, twamswalia huyu mtume wako ili utujalie sisi ni wenye kuyasoma maneno yako kisawasawa katika mwezi wa Ramadhani. Ya salam. Na ndio wanazuoni wengine wakatuambia Rajab shahrul istighfar, Rajab ni mwezi wa kukithirisha istighfar. Kwa nini? Kwa sababu tunataka kuja kumswalia Mtume. Kwa hiyo tunataka tumswalie na sisi hatuna dhambi, ni vipenzi vya Mwenyezi Mungu, kwa sababu anayeleta istighfari, anayeleta toba. Inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbu mutatahirin. Sasa mimi najitahirisha ili nipate kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haitakiwi. Ni tofauti yule anayemswalia Mtume kwa kuwa ana madhambi na yule anayemswalia Mtume kwa kuwa anampenda. Shatana baina alfariqaini, wako tofauti sana. Mimi namswalia ni mapenzi, wewe wamswalia utaka kufutiwa dhambi.